Kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Verse 9. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Mimi ni uchi nikajificha. Verse 11, akasema, ni nani aliyekuambia za usiku usile? Adamu, sikia hapa sasa, sikia hapa sasa. Adamu akasema, huyo, sikia, huyo mwanamke uliyenipa wewe. Hey, unasikia hii? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya shetani kuingiza roho ya kutotii ndani ya Eva na Adamu, sasa kuna kitu kingine kimechipuka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. This is how you can realize that the spirit of rebellion of Lucifer is now starting to operate in your life. This is how you can identify that spirit. This is how I can identify that spirit in your life. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Geukia mtu mwambie unafaa kujua. Bwana Yesu asifiwe. This is how we can identify that spirit. If it's now starting to operate in your life. Inasema kwamba imagine. Bwana Yesu asifiwe sana. Imagine huyu ni Adamu anamwambia Mungu. Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa wewe pamoja, uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Yaani wakati hiyo roho ya rebellion inaanza kuoperate, tunaanzana kitu kinaitwa lawama, kusukuma lawama kwingine, kutafuta mtu wa kulaumu. Bwana Yesu asifiwe. Sema kulaumu. Sema kulaumu. Sema kulaumu. Adamu akapata hapo hapo maneno matamu ya haraka, maneno ya haraka ya kujilinda, inaitwa self defense.